Nataka wanaoendesha bodaboda wafate sheria, na yoyote anayeendesha bodaboda leseni ile road license na kikoti. Kama hana kikoti, kamata yeye. Kuanzia sasa nasema yoyote ambaye ataendesha bodaboda bila kufuata hayo masharti ambayo yamewekwa na serikali akamatwe. Nadhani tumeelewana. Na viongozi wa polisi wa kusini wako hapa, nadhani mnanielewa. Wakamatwe, kila mmoja afuate sheria, kwa sababu hizi bodaboda kwanza ndio ambao zinasababisha ajali sana, kwa sababu hawafuati taratibu barabarani. Yeye penye taa nyekundu au sehemu ambayo anatakiwa kusimama, yeye anakatisha tu, kwa sababu hawajapitia mafunzo. Lakini pili, kama alivyozungumza msemaji pale, ndio hawa wanaotuchafua, wanachukua wageni halafu wakifika katikati huko wanafanyia vitu vibaya, kwa sababu anajua kabisa hatotambulika, hatopatikana, na kuwapata inakuwa ni ngumu. Na bila yeye mwenyewe kusajiliwa na chombo kusajiliwa, sisi hatuwezi kuwapata, tutahangaisha watu wengine tu. Kwa hiyo nasema kuanzia sasa hizo bodaboda zikamatwe na sheria ichukue mkondo wake. Asionewe mtu wala asinyanyaswe mtu, lakini kama hafati masharti akamatwe na asionekane barabarani.